Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema huyu ni kada kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa sasa yuko mafichoni pale Canada. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais siku ya jana kuhusu kauli inayohusu tone tone ambayo chama cha Chadema kilianzisha kwa ajili ya kusaidia chama hicho kiweze kujiendesha baada ya kunyimwa ruzuku yao kuzuiliwa. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais siku ya hapo jana. Na nukuu kile ambacho ameandika GODBLESS Lema, lakini kabla sijanukuu nataka nisome chapisho la Jambo TV ambalo alinukuu kauli ya Mheshimiwa Rais. Na nukuu, sisi hatuendi na tone tone, sisi tunamimina pesa. Hii ni kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo alizungumza siku ya hapo jana alipokuwa pale Dodoma. Lakini GODBLESS Lema ameamua kuandika ujumbe mfupi katika mtandao wa Twitter na nukuu, mapesa yanayomwagwa na watawala ni harufu ya ufisadi, lakini tone tone za wananchi ni harufu ya haki na uadilifu. Kila tone la mchango wa mwananchi ni alama ya damu ya kizazi kinachopigania uhuru wa kweli. Rais Samia haliwezi kulifuta kwa kejeli. Ameandika hayo maneno GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa, na hapa ndiyo jukwaa pekee ambalo tunatoa masuala mbalimbali yanayohusu siasa, hasa siasa za Tanzania na Afrika. Nataka nisome maoni mawili matatu nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Pasina kupoteza muda, nataka nisome comment ya kwanza kabisa ambayo watu wameweza kutoa katika chapisho. Wa kwanza anaitwa Jimmy, anasema huyu mtu anajibizana na akina nani? Mbona hatuelewi aise? Badala ya kupangua hoja za vikaragosi wake kina CCK, Chaumma na wengine, anapambana na watu waliofungwa mikono na midomo. Lakini Tony anasema print money impact yake watu wataipata karibuni watakaponunua mahitaji yao ya kila siku. This is T-shilling is getting less and less and purchasing power. That is if you haven't started feeling the pitch yet. Lakini Sabrina anasema na Samia wetu tunaye na tunatamba naye, Oktoba tunatiki. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la GODBLESS Lema kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu tone tone, ambapo alisema sisi hatuendi na tone tone, sisi tunaamini fedha, tunamimina fedha. Hiyo kauli iliweza kumfanya GODBLESS Lema aingie mtandaoni na kuweza kuandika. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.